Wa kienyeji.
Yeah, wana unajua kuna mambo ambayo yanaendelea mtaani siku hizi na ni shughuli kama shughuli zilivyokuwa shughuli zingine, kwa maana ya kwamba shughuli za kijamii, shughuli za kitamaduni, haswa mila na desturi zetu ambazo zinafanyika aidha mikoani, kwa maana ya kwamba labda namaanisha mikoani nje ya Dar es Salaam na huku ndani ya Dar es Salaam. Na kuna kila kabila lina tamaduni zake. Kwa hapa Dar es Salaam kuna makabila tofauti tofauti, lakini pia kuna Wazaramo, kuna Wadigo, kuna yani mchanganyiko wa makabila. Lakini sasa kuna vitu ambavyo vinatakiwa hata kama ni desturi, ni mila fulani, vizingatie pia na maadili ya sasa. Kwa maana ya kwamba ninachotaka kuzungumzia ni nini? Kibao kata ambacho kwa sasa hivi ni moja kati ya shughuli ambazo zinafanyika mtaani kwa wingi, na kadiri siku zinavyozidi kwenda ndivyo zinavyozidi kutrendi, zinazidi kuchukuliwa kipaumbele cha hali ya juu, kwa maana ya kwamba ilikuwa inafanyika tu loko, wadada wa Swahilini wanafanya hivyo vitu, lakini sasa hivi hadi wasanii masuperstar wanafanya hivyo. Kama juzi kati tulishuhudia kibao kata cha kina Nandy, kibao kata cha kina sijui Vidollars, kibao kata cha kina nani huyu Asma. Kwa vibao kata ni vingi vingi, kwamba wasanii wanafanya hivyo na ni kitu ambacho tayari kilishazoeleka, ni kama tamaduni yetu, vinafanyika. Sasa sitaki kusema kwamba vibao kata vipigwe marufuku, hapana. Ninachojaribu kutaka kusema ni kwamba vibao kata viangalie mazingira, sehemu ambapo vinafanyika, kwa sababu mfano mzuri ni kwamba bia zipo na zina madhara, lakini zimeweka limitation kwamba hairuhusiwi kunywa chini ya umri wa miaka 18. Na hivyo basi vibao kata vipo na vina madhara yake, lakini pia viweke kwamba haviruhusiwi kushiriki au mtoto kufanyika mbele ya mtoto mwenye umri chini ya miaka 18 au umri fulani. Kwa kuna mipaka ya umri hivyo vitu kwamba labda miaka 18 au 21 au 20 ngapi, kwa kuna limit tu kwamba vifanyike, lakini kuna limit. Unajua kibao kata si kwamba ni mila mbaya au desturi mbaya, hapana. Ni kwamba maudhui yaliyomo katika tamaduni hizo, kwamba wachache ambao wanafanya hivyo vitu ni kwamba wanafanya aidha kwa miemko zaidi, aidha kwa kutarget zao binafsi, kwa sababu kuna watu wa aina tofauti tofauti. Kuna wengine wameenda pale kwa lengo la kujiuza, kuna wengine ni miemko kwamba ni furaha tu imewapana, wanaamua kufanya vitu ambavyo wengi tunaviona katika video zao ambazo zinakuwa zinasambaa mtandaoni. Ni kitu gani ambacho najaribu kuzungumzia? Ni swala la aidha kuonesha maumbile yao, kuvaa nguo ambazo hazipendezi, kufanya vituko. Mfano wa video ambayo ilikuwa inasambaa hivi karibuni ni moja kati ya mwanadada ambaye alikuwa anaonesha nafikiri ni zile nyenzo muhimu za kwa wanawake, taulo zile za kike, naweza kusema pedi tu nikizungumza kwa lugha ya kawaida. Ameishika mkononi, akionyesha kwamba ina damu na akiashiria kwamba ipo katika siku za hatari. Sasa ni kitu ni katika siku zake, nafikiri kitu kama hicho. Sasa hiyo kitu ni vitu ambavyo havitakiwi kufanyika, vinaweza kufanyika kwa watu wa umri fulani, lakini kama kuna watoto wadogo chini ya miaka 18, miaka mingapi, ile kitu unawafundisha nini? Bado hawajajua hivyo vitu, na kulikuwa kuna maana gani ya kufanyika hivyo vitu. Sasa hiyo inakuwa ni mbaya na hata kitaalamu zaidi inakuwa haipendezi. Nilichokuwa najaribu kushauri ni kwamba wasifanye hadharani au wafanye sehemu ambapo hakuna watoto katika umri fulani ambao umelimitiwa, kwa maana kwamba labda miaka 18 aidha chini ya miaka 20 huruhusiwi kushiriki kibao kata, hawa hautakuwepo. Au kibao kata ambacho kina watoto basi kiwe kina baadhi ya vitu ambavyo havitakiwi kufanyika, aidha kuvua nguo, aidha kuvaa nusu uchi, aidha kuzungumza maneno ambayo hayafai, aidha kufanya vitendo ambavyo havifai kutizamwa na watoto. Hii itaweza kusaidia pia kufanyaje, kulinda tamaduni zetu, kulinda watoto wetu na vizazi vyetu ambavyo vinakuja, kwa sababu tunafanya hivi hatujengi kizazi bora zaidi, zaidi tunaharibu vizazi. Kwa sababu nimeona hivyo vibao kata watoto wengi wanashiriki, nyimbo wanazoimba hazina maadili, wanaoshiriki pia kuna wanaume ambao wanashiriki vibao kata. Ukiangalia wale wanaume walipo kwenye vibao kata si wanaume wa kawaida ambao tunawafahamu sisi, ni kwamba tunaweza kutumia lugha gani, nafikiri utakuwa unaelewa kwa kile kitu kinakuwa hakifurahishi kwa upande mmoja ama mwingine. Kwa ushauri ni kwamba watu wajitahidi kuwa makini.